الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصت. هي نفعها عم الجميع بفيضه، وثمارها من بعد ساق أينعت. أستاذة بذلت طوال حياتها، والكل يذكر لو نست ما قدمت. طوبى لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala nabiyihi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu cha wasomi wa kike katika tarikhi ya Kiislamu. Na kama tulivyoahidi katika kipindi kilichopita kuwa msomi wa kwanza ambaye kwamba tutamshika na kumwelezea si mwingine bali ni mama wa waumini Sayyidatuna Aisha bint Siddiq radhiyallahu anha wa ardaha. Na kwa nini tumweleze yeye? Ni kwa sababu kama alivyosema al-Imam Adh-Dhahabi kuwa Sayyidatuna Aisha ndio afqahu nisa'il ummati ala al-itlaq, hakuna anayempata katika wanawake wa ummat Muhammad katika elimu, hakuna yoyote anayempata. Yeye ndo anaongoza katika wanawake wote. Kwa wanaume kuna maneno pengine waweza kuwa kuna baadhi ya wanaume wamemzidi, ingawa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kama alivyopokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na wengineo, akisema Sayyidina Umar, ma raaitu ahadan, hakusema wanawake, sijaona yoyote a'lama bil farida, anayejua ilmu ya faradhi, lakini vile vile wala a'lama bil fiqhi, wala anayejua elimu ya fiqhi, wala bishi'ri, wala elimu ya mashairi, min Aisha, kuliko Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo kwa kauli Sayyidina Umar ni kwa Sayyida Aisha alikuwa ni alima msomi kushinda wanawake na kushinda wanaume. Lakini al-Imam al-Dhahabi ametuambia hakuna aliyempata kwa wanawake katika ilmu katika ummat huu, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio maana tukapendelea tuanze na yeye. Najua hilo ni mama yetu, mama waumini, na kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wa azwajuhu ummahatukum. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ni binti ya sahaba tukufu khalifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiallahu anhu wa ardah. Sayyidatuna Aisha alizaliwa ndani ya Uislamu kabla ya hijra kwa miaka 8, na alipata sharaf na utukufu wa kuwepo katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifunga ndoa na nikah ya Sayyida Aisha kwa ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ndoto akiwa na miaka 7, lakini kuingia naye katika nyumba ndoa alikuwa Sayyida Aisha ana miaka 9. Na hapa mara nyingi kuna kuja shubha haswa kwa wale ambao kwamba wanaopiga vita Uislamu, wanakuambia hii inaonyesha kuwa Mtume Muhammad alikuwa ni mtu shahwani, mtu wa matamanio, akipenda wasichana wadogo wadogo. Hili si kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna aliyemuoa akiwa bikra isipokuwa Sayyida Aisha radhiallahu anha. Wote walikuwa ni wake wakuu, ima ni mke ametalikiwa ama amefiwa, ni mjane. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa bikra isipokuwa Sayyida Aisha, na wote walikuwa ni wakubwa wakubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa zaidi ya mke mmoja isipokuwa baada ya kufariki Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, yani ashavuka miaka 50. Ingekuwa ni mtu wa shahwa angefanya hilo akiwa ni kijana na nguvu zake.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa kama hivyo wanavyodai wanaopiga vita Uislamu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa maumbile ya wakati ule tofauti na maumbile ya wakati wa sasa, zama zinatofautiana. 1885 ama mpaka mwaka wa 1885 katika nchi ya Amerika, na tunataja Amerika kwa sababu madai haya mara nyingi yanakuja kutoka pande hizo za magharibi. Katika nchi ya Amerika mpaka mwaka 1885 ilikuwa sinu rushd, mwaka ambao kwamba unatambulika kuwa hapa sasa mtu tayari yuko tayari kuolewa, ambao kwamba inahesabika kwa sasa zama zetu kuwa ni miaka 18. Kipindi hicho ilikuwa sio miaka 18, ilikuwa ni miaka 10. Kwa hivyo ukiangalia miaka 10 1885 na miaka 9 ambayo kwamba Saida Aisha ameingia katika ndoa, nyumba ya ndoa na Mtume swalla salama, tofauti ni mwaka mmoja, pamoja na kuwa gap ni kubwa, karne 14 katikati ya matokeo haya mawili. Bali katika baadhi ya wilaya za Amerika ilikuwa ni miaka 7, hata si miaka 10. Na mpaka hivi miaka 2000 ukiangalia Florida peke yake utapata kuna watoto chini ya miaka 18 maelfu kwa maelfu, wapungue 10,000 ambao kwamba wameolewa wakiwa chini ya miaka 18. Ukienda New York ndani ya miaka 10 kuanzia 2000 mpaka 2010 ni watoto takriban 4,000 ambao kwamba wameolewa chini ya miaka 18. Kwa hivyo mtoto wa miaka 9 katika kipindi kile si sawa na mtoto wa miaka 9 wa zama zetu. Kusema hivi hatumaanishi kuwa mtu anaweza kuoa binti wa miaka 9 katika zama zetu. Tunamwambia la, bado hajamachua, bado hajakuwa tayari kwa ndoa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Saida Aisha ilikuwa kwa zama zake ni sawa kabisa umri kama huo. Saida Aisha radhiallahu anha amepata fadhila nyingi sana, yatosha tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema fadlu Aisha ala nisai kafadli atharidi ala sairi taam, fadla ya Aisha kwa wanawake ni kama fadla ya tharid kwa vyakula vingine. Tharid ni katika vyakula ambavyo kwamba vilikuwa vikipendwa kwa Makoreshi na Warabu na vilikuwa wakikirimiwa nacho watu watukufu, chakula kama hicho. Kwa hivyo kama vile tharid ndio inachukua nafasi ya juu katika vyakula, na vile vile Aisha radhiallahu anha fadhila yake kwa wanawake kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Amr ibn al-As akimwambia man ahabbu nnasi ilaik, nani unampenda zaidi katika watu? Mtume akisema Aisha, anampenda zaidi mke wake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo alikuwa ndo kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mke mwenye fadhila na mwenye ubora. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha tunamzungumzia leo, hatutaki kuzungumzia upande wake wa ibada ama upande wa kuangalia nyumba yake ama upande wote mwingine ule, ana mingi ya kuzungumzia Sayyida Aisha, lakini sisi tunazungumzia wasomi wa kike. Kwa hivyo tunataka kumzungumzia Sayyidatuna Aisha kama msomi. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha tumemwona Imam Adh-Dhahabi ametuambia afqahu nisa'il ummati ala al-itlaq, ndio mwanamke mwenye elimu zaidi katika wanawake wote wa umma. Na mjukuu wa dadake ambaye kwamba ni Hisham ibn Urwa ibn Zubair alikuwa akisema ma raaitu faqiha au alima wala faqiha wala shaira min Aisha, asema sijaona msomi ama tabiba, afwan, ma raaitu tabiba alima wala faqiha wala tabiba min Aisha, sijaona mwanachuoni mwenye kujua fiqhi na mwenye kujua elimu ya tiba kama Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Anamzungumzia dada wa bibi yake ambaye kwamba Hisham ibn Urwa ibn Zubair ni mjukuu wa Asma bint Abi Bakr, na Asma ni dadake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardhah. Bali Masruq ibn al-Ajda katika maulama wakubwa wa tabiina asema nimeona masahaba wakubwa wakubwa wakienda wakipokea elimu kutoka kwa Saida Aisha, bali wanapotatizika na masail wakirudi kwa Saida Aisha kwenda kumuuliza. Bali sahaba mtukufu Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amelieleza hilo akisema ma ashkala alaina ma'shara ashabi rasulillah, asema halijatutatiza sisi jambo sisi masahaba mtume isipokuwa tunarudi kwa Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anha, tunamuuliza yeye na anatutatulia masala kama yale. Kwa hivyo Sayyida Aisha radhiallahu anha alikuwa ni alima, ni mwanachuoni wa daraja ya kubwa. Nini kilichochangia katika yeye kufikia kiwango kama hichi? Mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kuzaliwa katika nyumba ya ilmu na uchaji Mungu. Sayyida Aisha ni binti Sayyidina Abu Bakr, na Sayyidina Abu Bakr hakuwa mtu wa kawaida. Sayyidina Abu Bakr alikuwa ni a'lamu Quraish bi Quraish. Hakuna anayetambua Makureishi na kujua nasaba zao na nasaba za Waarabu kama Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Na ndio maana ukisoma katika ilmu alizokuwa nazo Sayyida Aisha ni ilmu ya ansab, ilmu ya nasaba, kujua makabila, kujua asili yao na nini. Yote hayo ameyatoa wapi? Kutoka kwa babake Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, na imetajwa katika baadhi ya vitabu vya sera na tarikh kuwa walikuwa wakija watu majopo kutoka sehemu mbalimbali wakimkusudia Sayyidina Abu Bakr kutaka kujua habari zinazohusu nasaba. Kwa hivyo Sayyida Aisha hakutoka katika nyumba ya kawaida, ametoka katika nyumba ya elimu. Kwa hivyo alichukua elimu kiwango kikubwa kutoka kwa babake. Sababu ya pili iliyochangia kufikia kiwango hicho cha elimu ni kwa Sayyida Aisha radhiallahu anha ameishi katika Baitun Nubuwa, nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema alikuwa ni mke wa Mtume, kwa hivyo ina maana ameichukua elimu kutoka kwa source, kutoka kwa asli, kutoka maadin ambayo kwamba ni safi kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mjuzi kushinda viumbe vingine vyote. Ilmu aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna anaipata hata ukucha ama hata sehemu ndogo katika kiwango alichokuwa nacho cha elimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Sayyidatuna Aisha alipokea ile elimu kutoka akiwa na umri mdogo, anaipokea ile elimu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini vile vile alikuwa ni intelligent, alikuwa ni dhakia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, akishika haraka, ana memory kali, sijui kwa lugha sasa tuseme ni terabyte ngapi, na pengine siku zikisongea kutatoka kubwa zaidi ya terabyte, terabyte itakuwa ndogo, maana yake zama tofautiana. Zamani tukiona MB ndo kubwa, mara kuja GB, mara sikuja TB, za tofautiana. Kiufupi ni kwa Sayyida Aisha radhiallahu anha alikuwa na memory kubwa, alikuwa na dhakaa, alikuwa ni mwenye akili na mwenye kushika kwa wingi na mwenye kufahamu haraka sana, radhiallahu anha wa ardhaha. Vile vile katika sababu ambazo kwamba zimechangia yeye kufikia kiwango hicho ni wingi wa kuuliza. Sayyida Aisha alikuwa akiwa na jambo halijui, haoni haya kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndio maana ukiangalia katika hadithi zake utaona mara nyingi anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano, walladhina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Ilipoteremka aya kama hii, Sayyida Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi wanaokusudiwa hapa ni wanywaji pombe na wenye kuiba? Kwa hivyo alikuwa akiuliza kwa wingi, na kama tunavyoambiwa alipoulizwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, mwanachuoni wa umma kama huu, akaambiwa umepata vipi kiwango kikubwa hicho cha elimu? Akasema kwa mambo mawili, bilisanin saul wa qalbin aqul, nimepata kwa ulimi wenye kuuliza sana na akili yenye kufahamu. Kwa hivyo kwa kuuliza kwa wingi, masala ya kutaka kujua, sio masala ya istihzai ama kutaka kupima watu. Kwa kuuliza kwa wingi, Sayyida Aisha akafikia kiwango hicho cha kupata elimu. Na tumeambiwa mimani la yataallamani, mimu mbili hazipati elimu. Wa kwanza ni mustahi, wa pili ni mustakbir, mwenye kuona haya na mwenye kibri. Mwenye kibri akisema, oh, mimi nitasomaje kwa fulani, mtoto mdogo atanisomesha vipi? Ama fulani kabila lake hili litanisomesha vipi mimi? Na mustahi, mwenye kuona haya, mtu anakuambia naona haya kuuliza, hakuna elimu ambayo kwamba ataipata. Kwa Sayyida Aisha radhiallahu anha akawa ni mwenye kuuliza kwa wingi. Haya ni mambo ambayo kwamba yamechangia sehemu kubwa kufika Sayyida Aisha katika kilele cha elimu ama katika daraja ya juu ya elimu. Na ukimtazama Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha utapata ameshiba katika kila upande. Tumesema alikuwa ni upande wa Qur'ani uko sawa, kiupande wa hadithi uko sawa, kiupande wa mashairi na nasaba yuko sawa, kiupande wa tiba yuko sawa. Yani kwa kiwango ambacho kwamba mpaka Sayyidina Muawiya radhiallahu anhu alikuwa akisema ma sami'tu afsaha ba'da rasulillahi min Aisha, Sijasikia mtu mwenye fasaha baada ya Mtume zaidi ya Sayyida Aisha radhiallahu anha. Yani kwa fasaha ya maneno na lugha ya Kiarabu iliyobobea, hakuna alikuwa hodari baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye ufasaha zaidi ya Sayyida Aisha. Ameshinda hata wanaume ambao kwamba walikuwa na fasaha radhiallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo alikuwa na fani mbalimbali. Kwa hivyo ukimwangalia Sayyida Aisha kama mufassira mwenye kufasiri Qur'ani, utaona kuna ayati nyingi ambazo kwamba alikuwa akifuatilia kutaka kujua tafsiri zake kutoka kwa Mtume, kama hii tuliotaja, walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao kwamba wanatoa kile wanachotoa, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu kuwa watarudi kichwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahum ila rabbihim raji'un. Alimuuliza Mtume akamwambia, hawa wanaokusudiwa hapa ni waizi na wanywaji pombe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, bali ni wale ambao kwamba ni waja wema wanafanya mambo kheri, lakini wana wasiwasi, je, Mwenyezi Mungu atatutakabalia ama Mwenyezi Mungu hatotutakabalia amali kama hizi. Kwa hivyo utamuona mara nyingi Sayyida Aisha akimuuliza Mtume kuhusu maana ya aya kama hajafahamu, Sayyida Aisha akieleza ufahamu wake katika ayati mbalimbali. Kwa hivyo alikuwa ni mufassira radhiallahu anha wa arda. Lakini vile vile Sayyida Aisha alikuwa ni muhaditha kiupande wa hadithi, ilmu ya hadithi tampata na yeye hakubaki nyuma radhiallahu anha, anahesabika katika wale almukthirun, katika masahaba ambao kwamba wamepokea hadithi kwa wingi. Kuna masahaba saba ambao kwamba wamepokea zaidi ya hadithi 1000 kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, akiwemo Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu, akiwemo Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, akiwemo Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, akiwemo Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, lakini vile vile akiwemo Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Hawa ni masahaba ambao kwamba wamepokea hadithi zaidi ya 1000 kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika waliokuwa na nafasi za juu katika wingi wa kupokea ni Sayyida Aisha radhiallahu anha, na ndo mwanamke pekee aliokuwa na riwaya nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi alizozipokea yeye ni hadithi 2210, hadithi 2210. Katika hizo ambazo kwamba zipo katika sahihi ya Imam al-Bukhari ni 174 ambazo kwamba wameafikiana Imam Bukhari na Imam Muslim, mattafaqa alayhi sheikhani, zile ambazo kwamba wameafikiana Imam Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao ni 174, zile ambazo kwamba zipo kwa Bukhari peke yake ni 54, zilizoko kwa Imam Muslim peke yake ni 69, jumla 197 hadithi ambazo kwamba amezipokea Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, afwan 297 jumla zote radhiallahu anha wa ardaha. Lakini zote utazipata, zingine ziko kwa Tirmidhi, zingine kwa Nasai, zingine kwa Ibn Majah, kwa Musnad Imam Ahmad, ni 2210. Hii inatosha kutupa picha kuwa Sayyida Aisha alikuwa kiwango gani katika ilmu ya hadithi radhiallahu anha wa ardaha, na walikuwa wakienda masahaba kwake kama Sayyidina Abu Huraira akienda kwake akimwambia nisikilize hadithi kama hii, je, iko sawa? Yani wakienda wakisahihisha hadithi alizopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisahihisha kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Lakini vile vile alikuwa ni tabiba, alikuwa ni tabibu wa hali ya juu Sayyida Aisha radhiallahu anha. Na kwa nini asiwe hivyo? Na yeye alikuwa katika nyumba pamoja na tabibu wa matabibu. Leo tuna kitu kinachojulikana kama atibu nabawi, tiba ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na maulama wametunga vitabu katika kueleza tiba ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na inasaidia pakubwa kwa mtu ambaye kwamba ataishikilia. Sayyida Aisha radhiallahu anha na alikuwa ni tabiba kwa sababu amekulia katika nyumba ya tabibu mkubwa kuliko matabibu wengine wote. Alikuwa ni shaira, alikuwa akisema hafidhtu lilabid, nimehifadhi mashairi ya Labid 1000 ya Labid peke yake bila ya wengine katika shuara. Yani alikuwa na maelfu na maelfu ya abiyati, ubeti wa shairi ambazo kwamba amezihifadhi Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Na pamoja na ilmu yote aliyokuwa nayo Sayyidatuna Aisha, lakini hakutosheka Kuona yeye peke yake ndo anajua. Pindi anapoulizwa maswali, lilikuwa likija swali ambalo kwamba anajua kuna sahaba mwingine analifahamu zaidi, alikuwa akimwelekeza yule mtu kwa sahaba kama huyo. Kwa mfano, amekuja siku moja akaulizwa kuhusu kufuta juu ya hofu, hukumu yake, akamwambia nenda kamuulize Ali ibn Abi Talib, yeye alikuwa akisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maadamu kufuta hofu ni kadhia ambayo kwamba inafungamana pia na swala la safari, na Saidina Ali ndo alikuwa akisafiri sana Mtume, nenda kamuulize yeye, atakujibu vizuri zaidi. Akiulizwa kuhusu masala ya sunna ya baada ya asri, akisema nendeni mkamuulize Ummu Salama. Hivyo kuna baadhi ya masaili ambayo kwamba alikuwa akiwapeleka kwa wengine katika masahaba na akitambua wasomi wengine, hakuona ni yeye peke yake amefika. Kwa hivyo alikuwa ni mwanachuoni wa daraja ya juu. Tukija katika fiqh kwa mfano, alikuwa ni faqiha, yani kwa kiwango ambacho kwamba Sayyida Aisha alikuwa na baadhi ya masail anatofautiana na masahaba wote. Kuna baadhi ya masail ambayo kwamba ametofautiana, kuna baadhi ya masail ambayo kwamba amewatadaraki akasahihisha. Al-Imam Az-Zarkashi, moja katika maulama wakubwa, ametunga kitabu chake Al-Ijaba fi iradi mastadrakathu Aisha ala sahaba, akakusanya masail ambayo kwamba Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliwatadaraki masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya na mingi ambayo kwamba yanatujulisha utukufu wa Sayyida Aisha, yanatujulisha cheo chake katika elimu, yanatujulisha fadhila yake. Kwa hivyo hakuna mwanachuoni mkubwa katika wanawake katika umma kama huu kama Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Amesomesha wengi, wamepokea wengi hadithi kutoka kwake radhiallahu anha. Alifariki mwaka wa 58 Hijria akiwa na miaka 67, siku ya 17 ambayo kwamba inajulikana kama Yaumul Furqan, katika mwezi wa Ramadhani, siku ile ambayo kwamba kulipatikana Ghazwat Badr ndani yake, ndio siku aliyofariki. Akaamrisha azikwe baada ya witri usiku, na hivi ndivyo alivyokuwa akipenda kwa sababu ya stara, na akapendelea asaliwe na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Huyu ndio Sayyida Aisha, mama waumini, msomi wa wasomi, ambaye kwamba sehemu kubwa katika fiqh na katika sharia na hukumu za sharia zimepokewa kutoka kwake radhiallahu anhu, na alikuwa na mchango mkubwa katika kuelimisha jamii, sawa ni wanaume ama ni wanawake. Kwa hivyo dada zetu, mama zetu, banati zetu wasikae nyuma wakaona kuwa wao nao hawezi kuwa wasomi ama maulama ama wenye mchango katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mama yetu Sayyidatuna Aisha, amweke pema, atujumuishe naye pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayh. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلص. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. طوبى لها هذه الأجور.